799 BUG. Hii gari imesimamishwa na askari pale maeneo ya Mikese, wakaikuta ikiwa na bangi jumla mifuko 21, yote yenye uzito wa kilo 56.
Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Ulrich Matei amesema miongoni mwa watuhumiwa hao 66 wamekamatwa katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Morogoro kufuatia msako ulioendeshwa na jeshi hilo, ambapo kati yao wamo waliokamatwa na viroba 21 vya bangi waliokuwa wakisafirisha kwenye gari aina ya Noah huko kijiji cha Lubungo Mikese, na mmiliki wa gari hiyo Hamad Hassan, mkazi wa Mbezi Luis jijini Dar es Salaam, amekamatwa akihusishwa na tukio hilo, na watuhumiwa wengine watano wakazi wa Mlandizi na Kiluvya wakikamatwa na bangi viroba 18 katika milima ya Lumba wakidaiwa kuelekea maeneo ya Kibaha.
Takriban watuhumiwa 12 tumewabaini wapo wanaripoti kwenye kituo cha polisi kwa kipindi cha mwaka mmoja. Lakini sambamba na hilo, kule maeneo ya Turiani tumekamata watuhumiwa 7 ambao wanajihusisha pia na mauzaji wa madawa ya kulevya haya ya viwandani. Hizi ni cocaine na heroin. Wanaendelea kuhojiwa kituo cha Mvomero. Katika mapambano haya haya ya madawa ya kulevya huko katika barabara ya Wigu kijiji cha Sesenga kata ya Mgazi tarafa ya Bwakila wilaya ya Morogoro vijijini, tulifanikiwa kuwapekua kina Amiri Suleiman miaka 23 Mzaramo mkazi wa Mlandizi, Steven Komba miaka 20 mkazi wa Kiluvya, Abdalla Hamisi miaka 34 Mwera mkazi wa Kiluvya, Cornel Martin miaka 27 Mgindo mkazi wa Kiluvya na Ramadhani Saidi miaka 27 Mgindo mkazi wa Kiluvya, na kuwakuta wakiwa na bangi viroba 18 wakiwa wanasafirisha kwa kutumia pikipiki.
Kamanda Matei amesema watuhumiwa wengine watano wamekamatwa kwa nyakati tofauti katika kijiji cha Mikoleko tarafa ya Mang'ula wilayani Kilombero wakiwa na vipande 28 vya nyama ya boko waliokuwa wamehifadhi kwenye mfuko wa sandarusi maarufu kama saflet na kwenye ndoo ndogo ndani ya gunia la mpunga, huku mwingine akikamatwa na miguu miwili ya mbele ya swala, mikia miwili ya ngiri na nyaya za kutegea wanyama hao kwenye mfuko wa sandarusi huko maeneo ya Mbwade wilayani Morogoro.
Aidha, jeshi la polisi limefanya msako maalum wa kupambana na majangili na kufanikiwa kukamata jumla ya majangili watano katika mchanganuo ufuatao. Tarehe 19 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 3 asubuhi huko kijiji cha Mikoleko tarafa ya Mang'ula wilaya ya Kilombero mkoa wa Morogoro, askari polisi wakiwa doria walifanikiwa kumkamata Fogel Matei ana miaka 42 Mluguru, wa pili ni Godson Anyangise ana miaka 43 Mnyakyusa, na watatu Nikodemu Andilile miaka 42 Mnyakyusa, wote wakazi wa Mikoleko, na kuwakuta wakiwa na vipande 19 vya nyama ya boko waliohifadhi kwenye mfuko wa sulfate.
Ni vidhibiti mbalimbali vya dawa za kulevya ikiwemo gunia 39 za bangi pamoja na heroin, puli pamoja na misokoto ya bangi ambayo imekamatwa na jeshi la polisi mkoa wa Morogoro katika kukabiliana na matumizi na uuzaji wa dawa za kulevya. Kutoka katika makao makuu ya jeshi la polisi mkoa wa Morogoro, Ida Mushi, ITV.